Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hivi kwani si mnakumbuka kuna kipindi ambacho Nay wa Mitego alisema yeye huwa haamini katika Mungu, anaamini kama kuna dini tu ambayo ipo, so kila mtu anaruhusiwa kuswali sehemu yoyote ambayo anahisi yeye ni sahihi sana kwake, au vibana. Of course kwa story ambayo ziko ambapo Nay wa Mitego wengi sana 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 walimpinga kwamba mbona kama anaenda nje na maandiko ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu sana kwenye dini, lakini yeye anakwambia alikuwa hamwamini Mungu. Of course alishakutoa hadi track ambayo inazungumzia hivyo, yeye anaamini tu katika imani ambayo yeye anahisi ni sahihi. Kupitia IG yake Nay wa Mitego sasa hivi anakwambia mimi ndo maana sitakagi haya mambo ya dini sijui nini. Yaani dini imekuwa kama biashara hivi, 100%. Eti Masanja naye ni mchungaji, MC Pilipili naye ni mchungaji, kuna mwingine yule tapeli kabisa, Shira sijui of course akaandika neno moja hapo lakini sio nzuri kuitaja. Of course anakuambia huu ndo ule mwisho wa dunia uliokuwa unaandikwa kwenye vitabu, manabii waongo wamekuwa wengi mno. Of course amekuwa ni Nay wa Mitego akiandika hivyo, lakini kumbuka hivi karibuni Masanja mkandamizaji amekuwa na kanisa lake, MC Pilipili amekuwa na kanisa lake, Shira mmoja wa wafanyabiashara wakubwa sana pia amekuwa na kanisa lake. So hii mwendelezo wa matukio ambayo yanaendelea kwenye muziki, lakini wanamuziki wengi waigizaji, so watu maarufu wanakuwa wana makanisa yao. Nay wa Mitego since day one anakuambia yeye huwa haamini katika dini kwa sababu anaona kabisa hii yote ni biashara tu. Wewe na mimi tuko pande gani? Of course, endelea kuamini kile ambacho nakiamini. Mimi ni Soba Tanzania. By the way, ni kwamba Nay wa Mitego yawezekana pia anaamini zaidi upande ambao unasemekana hawezi kuwa na dini kwa sababu anaona watu wengi wamekuwa kwenye upande huo kwa sababu ya biashara. Yeye anaamini ana imani ya kwake, lakini sio kwenye dini. Sasa sijui imani ya Nay wa Mitego ni ipi, lakini kama nakumbuka kwenye historia back in days before jaji wazungu, wazee wetu walikuwa wanaomba kwenye miti bana, babu zetu walikuwa wanaomba kwenye miti hapo. Kila mtu alikuwa anaamini pale ndo kuna imani yake ambayo anakuwa anaamini. Je, Nay wa Mitego anarudi kwenye enzi hizo? Natamani tupate story siku moja, tupige naye story tujue vitu vingi sana kwa Nay wa Mitego. By the way, endelea kuenjoy na kusubscribe channel yetu Minnesota Tanzania. Of course, it's a beautiful Monday.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.